Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tena tukiwa katika studio za Eko TV zinazopatikana Mbezi. Je, nini kimejiri na nini kina trendi mitandaoni? Kaa tayari kunisikiliza na kaa tayari kutazama video hii. Ebana, ni chini chini zimepita na chini chini zinaingia kwamba Marioo ametangaza bifu na Mbosso. Je, nini sababu ya bifu na nini chanzo cha bifu? Je, nini kinataka kuja mbeleni kati ya Marioo na Mbosso? Tega sikio lako na kunisikiliza. Ebana, tukiangalia Marioo kaachia EP yake ambayo kaachia ni tuseme labda bado hatujagundua kwamba ni EP au album, lakini tunachojua Marioo kaachia nyimbo ambazo zipo mfumo wa EP, ambao moja ya nyimbo zilizopo ni ile ambayo anasema ni Kazama pamoja na Tomorrow. Je, nini sasa kichojiri mpaka Marioo akatangaza bifu? Marioo alipoachia EP yake alitangaza kwanza, mimi ninakwenda kutoa EP. Na pia katika kuachia nyimbo kuna utaratibu. Lazima kwamba msanii huyu akitangaza, iwapo wewe hauna bifu naye basi utatulia, lakini kama una bifu naye utataka kutoa nyimbo kwa ajili ya kushindana naye. Lakini sasa nini kikamfanya Marioo atangaze bifu? Marioo alitangaza bifu baada ya yeye kutangaza kuwa mimi ninakwenda kuachia EP, na Mbosso aliposikia hivyo naye akadondosha ngoma ambayo alitaka ishindane na EP ya Marioo. Na Marioo baada ya kuona hivyo alipohojiwa akasema Mbosso anataka kushindana na mimi. Na nini sababu ya kushindana na mimi tutakwenda kujua mbeleni. Sasa je, mashabiki wa Marioo na mashabiki wa Mbosso mpo tayari kuleta matabaka? Mpo tayari kujenga tabaka? Marioo ni msanii mzuri, Mbosso ni msanii mzuri ambayo yupo katika lebo ya Wasafi, lebo inayoongozwa na Diamondplatnumz. Je, Mbosso na Marioo ni nani mkali? Nategemea kukuta hilo katika comment zako. Mimi ninachojua wote wakali na wote ni wasanii fulani hivi wanaojua katika miziki, lakini wote wametangaza bifu na tunajua mabifu yanavyoenda. Tukiangalia bifu la Diamond pamoja na Harmonize halijaleta matunda kwa mashabiki, lakini limeleta matunda kwa biashara zao. Je, Marioo na Mbosso bifu lao litaendaje? Ila tunachojua kwamba wote wanajua na bado sijajua nani kamzidi mwenzake. Kwa hivyo nategemea kukuta katika comment yako, wewe unadhani ni nani atakuwa vizuri katika mziki. Tunachojua Marioo kasimama mwenyewe mwenyewe kama mwenyewe na mziki wake umekuwa vizuri, na tunachojua Mbosso kasimamiwa na Diamondplatnumz na mziki wake unaenda vizuri. Hasa tukiangalia nyimbo yake inafanya vizuri zaidi inayokwenda kwa jina la Amepotea. Mbosso analelewa na Jimama bana, na ukiangalia Marioo kaachia ngoma kibao na ameachia pia video ya Lonely. E bana, nisiongee mengi, ila ninachojua kwamba bifu tutaendelea kulitazama na tutaendelea kushuhudia kipi kinajiri. Usisahau kusubscribe, kulike. Ndugu mtangazaji wako ni Dan Ruizi 360, yani 360, yani 360. Yes.